Made your point. Nimeona Mheshimiwa Tundu Lissu amewasha mic, then karibu.
Nashukuru. Nataka niseme mambo mawili. La kwanza ni kuhusiana na hoja ya kaka Matojo kwamba katiba mpya ni sawasawa na kumwaga damu, kwamba Kenya, Afrika Kusini, wapi wapi wamemwaga damu, Waingereza na their incremental approach hawajamwaga damu na kadhalika. Hivi hawa ambao wamekuwa wanauawa na vyombo vya ulinzi na usalama vya Tanzania tangu uchaguzi mkuu wa kwanza wa vyama vingi mwaka 95 ni ng'ombe? Hao sio watu ambao wamekufa kwa sababu ya matatizo yetu ya kikatiba? Hao sio victims wa kutokuwa na katiba mpya? 2001, 2005, 2010, 2010 hakukuwa na maafa, 2015, 2020, damu ya Watanzania haikumwagika. Hiyo sio damu inayohusiana na matatizo ya mfumo wetu wa uchaguzi. Mfumo wetu wa uchaguzi sio swala la kikatiba. Au wanahitaji watu wafe kwa sababu gani ndio ijulikane kwamba wamekufa kwa sababu ya kudai katiba mpya? Sasa I suspect kwamba uelewa wake wa historia pengine sio mkubwa sana, hata wa ya Kenya. Kenya, soma process ya Kenya, ni very instructive. Moi ameanzisha tume ya katiba mwaka 98, wananchi wakaanzisha Ufungamano Initiative mwaka 2000 nafikiri. Nani huyu Kibaki akaingia madarakani 2002. Kibaki badala ya kwenda na katiba ya wananchi akaenda basically na katiba ya Moi, mapendekezo ya Moi yaliyokuwa ni approach ya vyama vya siasa vyenye wabunge. Wakaenda na kitu kinaitwa the Kilifi Draft, wakaipeleka hiyo kwa wananchi 2005 kwenye referendum. Kilifi Draft ya Kibaki ikakataliwa. Kibaki akasema okay, kama hamtaki draft ya serikali basi tuendelee na katiba ya miaka yote ya mwaka 69. Wakaenda kwenye uchaguzi wa mwaka 2007 Desemba, ndio yakatokea zile fujo zile zilizoua watu na zilikuwa ni fujo za uchaguzi, lakini wote wale ni victims wa katiba mpya. Sasa baada ya maasi yale, maafa yale, Wakenya wanasiasa wao na vyama vyao na wananchi wao, they got back to their senses kwamba katiba itakayotuweka salama wote ni hii katiba ya wananchi, basically iliyokuwa adopted at Bomas of Kenya, Bomas 1, Bomas 2, Bomas 3. Watu wameilipia gharama kubwa kuanzia miaka ya 80 wakati watu wanateswa Nyayo House. Wameilipia watu waliouawa na Moi, kina Askofu Alexander Muge, watu waliowekwa kizuizini na wengine wote hao ni victims wa mapambano ya katiba mpya, na sisi tunao. Mimi ni victim wa mapambano ya katiba mpya, ndio maana niko uhamishoni na ni kilema leo. Ben Saanane na wengineo wengi, all those, na hawa ambao wamekuwa wanakufa katika chaguzi zetu tangu mwaka 95, hawa wote ni wahanga wa kutokuwa na katiba mpya.
Kwa kusema kwamba itapatikana bila tumeshamwaga damu. Kwa hiyo question itamwagika au la is no longer a question. Question ni itamwagika kiasi gani? Mnataka wangapi wafe ndio mkubaliane na nani? Na wazo la kuwa na katiba ya wananchi? Mnataka wafe kama ilivyokuwa Kenya Desemba 2007 mpaka Machi 2008, wafe kwa mamia na kwa maelfu? Au hawa ambao wameshakufa mpaka sasa hivi na hawa waliojeruhiwa mpaka sasa hivi na hawa waliofungwa mpaka sasa hivi, tuseme these are enough victims, we should have no more victims. Tupate katiba mpya itakayotuweka sisi sote salama. Hilo la kwanza. Kwa tayari kuna victims wa hii katiba mpya. Pili, kwa hiyo kama hoja yako ni kwamba hatuhitaji kuwa na victims wa aina, wapo tayari. Na Uingereza hayo ambayo unasema those great documents zote zilipiganiwa, hazikupatikana kwa wisdom ya majaji wala ya wabunge, zilipiganiwa mitaani. The Glorious Revolution, the so-called Glorious Revolution 1688 ilimuua mfalme wa Uingereza ya Oliver Cromwell. Katiba mpya huwa inapiganiwa everywhere, na sisi tumeshaipigania muda mrefu sana tangu 1991 Nyalali alipopendekeza. La pili, tunapozungumza juu ya katiba mpya tunasahau na tunasahau au hatufahamu historia yetu, sijui. There was a time katiba ya mwaka 77 ilikuwa mpya. Katiba ya mwaka 77 ilitungwa baada ya miaka 12 ya katiba ya mpito. Kwa tumeshakuwa na katiba mpya tangu uhuru. Ya kwanza ya uhuru ni ya Waingereza ya mwaka 60, 61. Ya pili tuliyoitunga mpya kabisa, brand new Republican Constitution 1962. Ya tatu tuliyoitunga brand new ni katiba ya mpito ya mwaka 65. Ile ya 64, katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar, iliye historia ya muungano mtafahamu. Lakini tumetunga brand new constitution 1962, tumetunga brand new constitution 1965, tumetunga brand new constitution 1977, tutatunga brand new constitution now. The only difference ni kwamba this time around inatakiwa iwe ni katiba ya wananchi, lakini tuna uzoefu wa kutunga katiba mpya mara tatu katika miaka 60 yetu ya nini, ya uhuru. La mwisho, very briefly, hatuanzi mchakato upya kama anavyosema kaka Peter. Hatuanzi upya kwa sababu kuna kazi kubwa na nzuri imefanyika, iliyofanyika 1991 ya Nyalali, lakini especially iliyofanyika 1911 to 1914, to 2011 to 2014.
No,
Lissu amepata changamoto tena ya mawasiliano, atarudi.
Nimemtoa tena.
Kwa kupata habari za siasa kitaifa na kimataifa, makala, historia za viongozi, hakikisha umelike, subscribe na kubonyeza alama ya kengele. Pia kwa updates zote tufuate kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina moja la Paparazzi TZ. Asante.